Mwezi Julai mwaka 2025, waasi wa M23 wanaoungwa mkono na nchi ya Rwanda wanadaiwa kuwaua takribani raia 319 wakiwemo wanawake 48 na watoto 19 katika eneo la Rutshuru jimboni Kivu Kaskazini mashariki mwa DRC. Mauaji haya yanatajwa kuwa miongoni mwa matukio mabaya zaidi ya umwagaji damu kuwahi kuripotiwa tangu kundi hilo la waasi lilipoibuka tena mwaka 2022. Kwa mujibu wa ofisi ya kamishna mkuu wa haki za binadamu wa Umoja wa Mataifa, mashambulio hayo yalifanyika katika muktadha wa ukiukaji mkubwa wa haki za binadamu na yanaweza kufikia kiwango cha uhalifu wa kivita ikizingatiwa ukubwa na ukatili wa mashambulizi hayo dhidi ya raia wasio na hatia. Ripoti ya awali ya ofisi ya pamoja ya haki za binadamu ya Umoja wa Mataifa ilikuwa imethibitisha vifo vya watu 169, lakini uchunguzi mpya wa kina umeongeza idadi hiyo hadi maradufu. Licha ya ahadi ya viongozi wa M23 kufanya uchunguzi wa ndani, hakuna taarifa rasmi iliyotolewa hadi sasa, huku jeshi la Rwanda pia likishindwa kutoa kauli kuhusu tuhuma hizi. Jumuiya ya kimataifa inaendelea kutoa wito wa uwajibikaji na uchunguzi huru wa kina ili kuhakikisha haki inatendeka kwa waathirika wa machafuko haya ya kutisha.